Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Glory to your name forever,
Hallelujah.
hallelujah,
Lord.
Hallelujah.
hallelujah.
Glory to your
We
We thank you,
name forever, Lord.
worship you.
Lord, and we praise you.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Na ijulikane wewe unaweza. Praise the name of the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, we worship you.
Na ijulikane wewe ni Mungu.
Shadega rahataya kustetere baha.
Na ijulikane wewe waweza.
Maradere kustia rapa.
Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane, na ijulikane wewe Oh, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza.
Ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza.
Na ijulikane,
Na ijulikane watenda mambo makuu.
Na ijulikane,
Na ijulikane duniani kote.
Mfalme, na ijulikane,
Na ijulikane wewe ni Mungu.
Na ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza.
Na ijulikane,
Na ijulikane watenda mambo makuu.
Na ijulikane,
Na ijulikane duniani kote.
Baba, niko mbele zako,
Niko mbele zako miguuni mwako.
Nimenyenyekea,
Nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia.
Yawe, niko mbele zako,
Niko mbele zako miguuni mwako.
Mfalme, nimenyenyekea,
Nimenyenyekea nikutafute.
Mahitaji yangu,
Mahitaji yangu ninakuletea,
mizigo,
mizigo yote ninakuachia.
Yawe, na ijulikane,
Na ijulikane wewe ni Mungu.
Na ijulikane,
Na ijulikane wewe waweza.
Na ijulikane,
Na ijulikane watenda mambo makuu.
Na ijulikane,
Na ijulikane duniani kote.
Oh, ninayo imani,
Ninayo imani unayaweza.
Wewe muweza yote,
Muweza yote unanitosha.
Msaidizi,
Msaidizi wakati kama huu.
Nakuamini,
Nakuamini, ninanyenyekea.
Yawe, ninayo imani,
Ninayo imani unayaweza.
Wewe muweza yote,
Muweza yote unanitosha.
Msaidizi wewe,
Msaidizi wakati kama huu.
Baba, nakuamini,
Nakuamini, ninanyenyekea.
Yawe, na ijulikane,
Na ijulikane wewe ni Mungu.
Oh, na ijulikane,
Ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Baba yetu, na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe ni Mungu unayetenda maajabu, na ijulikane kwa mataifa yote wewe ni Mungu, wewe ni mfalme katika dunia yote.
Hallelujah. Hallelujah. Ijulikane wewe ni Mungu. Ijulikane wewe unaweza, Mungu wetu. Ijulikane wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi. Ijulikane wewe juu ya miungu yote ndiye Mungu Jehova.
Bwana, dunia yote ikujue, ikutambue ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu muweza, wewe ni Baba yetu, Mwokozi wetu ni wewe, nguvu zetu ni wewe, unayetupigania vita ni wewe.
Ijulikane wewe ndiye Mungu mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, unayetawala kote, wewe uliye juu ya enzi zote na utawala wote na usultana wote. Ijulikane kupitia kwa kanisa, Bwana Mungu wetu, kama vile ulivyochagua kudhihirisha na kuonyesha vile hekima yako iliyo ya namna nyingi kupitia kwa kanisa.
Wewe ni Mungu wetu, mfalme mwema. Ninakuabudu na kutukuza. Wacha mataifa ikajue ya kwamba wewe ndiye mfalme, wewe ndiye Mungu tunayeabudu, Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu na uwezo, unayetenda mambo ya ajabu.
Na nasi ni ombi letu ya kwamba utatusaidia kuamuka, utatuwezesha kusimama Jehova God, katika uwezo, katika ufahamu, katika ujasiri, Mungu wetu.
Mungu wetu ni wewe. Tunakushukuru na tunakuinua, tunakuabudu, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunakuinua kwa sababu jina lako ni Mungu Baba yetu ambaye umeketi juu ya kiti chako cha enzi, uliyetuumba, uliyetuchagua mfalme kwa nguvu na uwezo wako.
Oh Bwana, tukadhihirishe uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Because we are your body here on earth, oh Lord. We are your body here on earth. Ili uweze kuonekana katika maisha yetu.
Tunakushukuru na tunakuinua
We love you, Father.
Oh, we give you the praise.
Bwana.
We give
We love you,
Oh,
you the glory.
Jesus.
katika jina la Yesu ijulikane Bwana, na
We give you the honor. Jehovah, you are glorious.
We love you, Lord.
ijulikane ya kwamba wewe ni muweza wa yote, wewe ni
You are wonderful, oh God.
We love you, Jesus.
mwokozi wetu.
Oh Bwana, tunasema
Oh,
Ijulikane ya kwamba wewe
uinuliwe.
yes, we love you.
ndiye unayetuponya magonjwa yote, wewe
Uhimidiwe Jehovah God.
Baba,
ndiye
Uhimidiwe
tunakupenda
unayetupigania vita, wewe ndiye unayetusaidia, wewe ndiye
Mtakatifu wa Israeli. Umependezwa kutuchagua,
tunakupenda sana Bwana,
unayetuongoza, wewe ndiye ambaye
umependezwa kutuokoa,
maana wewe
unayetuinua.
umependezwa kutuleta
ulitupenda Bwana,
Katika jina la Yesu tunakushukuru na
pamoja, Bwana Mungu wetu.
maana wewe
tunakuinua kwa wema na uaminifu wako katika jina la
Umependezwa Bwana na kutufunulia siri yako
wewe
Yesu.
wakati huu, Bwana wa
Baba.
Asante kwa upendo wako Mfalme Jehova Mungu wangu na kutukuza.
milele. We worship you and we bless you. We thank you, Jesus, kwa yale unatenda, kwa yale yote unatutendea, Jehova God.
Asante Bwana Mungu wetu kwa sababu ya urejesho wa upendo wako Mfalme juu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
My Lord, my God, asante, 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 asante.
Asante Bwana, uinuliwe na utukuzwe. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Thank you Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli maandiko inasema katika Waefeso, mahali Paul anaombea kanisa katika Ephesians chapter 1, anasema ya kwamba macho ya ufahamu wetu itiwe nuru, na hapo chini anasema ya kwamba Mungu amechagua, okay, kuonyesha hekima yake vile ilivyo ya namna nyingi, many-sided wisdom, kupitia kwa kanisa.
Yes.
Sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi. It is me.
Sema huyo ni mimi.
Huyo ni mimi.
Kwa hivyo tunaposema ijulikane unaweza, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane wewe unatenda mambo makuu, Mungu hatatenda mambo kando na wewe ndugu na dada. Mungu hatatenda mambo ati sasa tuende kuyashuhudia, tuende kuangalia na kutazama. Mungu amependezwa, kama vile neno limekuwa likitufundisha kwamba kutukuza, kutujenga, tufikie kimo, tuweze kuitwa wana, tunaweza kumwakilisha Mungu. Sema huyo ni mimi. Kwa hivyo Mungu anataka tulishike neno ambalo tunafundishwa, ili tuweze hata kwa mawazo yetu tuweze kubadilika. Kuna hali ya maisha katika imani yetu tulizoea zamani, mambo ya kukaa kama hatujielewi, yani na tunafikiria watu fulani ndio tunategemea, either watuongoze, watuombee, wasikie Mungu alafu wakuje watuambie. Lakini Mungu anataka kuwa na uhusiano na wewe personally.
Yes. Yes.
Sijui kama unapenda hiyo.
Yes.
Unajua jangwani waliambia wale wa Israeli walipoona the manifestation za Mungu, waliambia Musa, we enda mkutane, kile atakwambia urudi utuambie. Sijui kama bado tuko hapo pa kusema wewe pastor, wewe apostle, enda uongee na Mungu na huko akikueleza maneno utatuletea. Sijui kama bado tuko hapo, mpendwa, I'm talking to you. Hello? Ama tuko mahali tunasema ningependa pia mimi kusikia Mungu.
Yeah, Pastor. Yes.
Ati unasikia watu wakisema Mungu alinizungumzia, Mungu aliniambia. We need to be at a point where I also want to hear God for myself.
Yes. Yes.
Ndugu na dada, nataka kusikia Mungu. Sitaki tu ati on Sunday nikija nasikia apostle anahubiri, ninaanza kusikia ni kama ninamsikia, yani like it's like no, it's not like. Nataka kuwa hata nikiwa kwangu, when I pray, nikisoma neno, nikitembea, kama ninauliza Mungu swali, anisaidie kwa jambo fulani, at some point I will hear, or you could say feel his voice and his guidance.
Yes.
Are you there? Siku moja nilikuwa naomba Mungu kuhusu jambo fulani nikiwa a young Christian. Kitu ilikuwa inanisumbua na shetani alikuwa anaharibu imani yangu. Nikapatana na watu wa imani fulani wakaanza kunishawishi, kunionyesha hii wokovu na hii imani it's not okay, it's not right, kuna njia ingine. So soma hii, soma hapa, tembea hivi. Nikaanza sasa kuchanganya, nikaanza kupoteza network katika imani yangu. Na nikaanza kuomba Mungu nikiwa nasikia nimechanganyikiwa. Nilikuwa nauliza Mungu, so what is the right way? Sababu wale tulikuwa nao hapa jana, nilitaja mambo ya wale watu wa Jesus only. So nilikuwa nauliza Mungu, so Mungu ni gani sasa ya kweli? Ni Mungu mmoja ama ni watatu ndani ya mmoja? And nilikuwa nimefika karibu kuingia kwa hatari ya imani kuharibika. Sisemi ati ku backslide, just confusion. I don't know, sijui kama umewahi kuona watu wamechanganyikiwa. Hata wanaongea mambo ile tunaita matuhu. Anaquote Bible hapo, anasoma hiyo, anasema hii, lakini haina connection. So I asked God, God, are you Jesus or are you Jehovah? Are you the Father, Son and the Holy Spirit? Nilikuwa najaribu kuomba ninashindwa. Na wakati mmoja nikitembea, the voice of the Lord ikaninenea. I will never forget. I will never forget. It is good to be able to hear God for yourself. Praise God.
Amen.
Na sauti ile ilikuja nikitembea, si nikiomba, nimeomba, nimeomba, nilikuwa natoka kazi. And the voice came to my spirit, nikasikia, my sheep know my voice. And the voice of a stranger they will not follow. Nikasikia ni kama Mungu amenikubatia, ameniassure. Na katika hiyo, just those few words, I felt the Holy Spirit ananisaidia ya kwamba wachana na wale, shika mahali umesimama, ile mambo umefundishwa. Hallelujah. My sheep know my voice. So nikatambua hizo sauti na hizo mafundisho is the voice of the stranger. Ni mambo ya upotovu. Praise the name of the Lord. Tuambie Mungu, Mungu ninataka kukusikia. Tell God, I want to hear you.
Oh, thank you, Lord. Oh, Shibarita Ritusa.
Natamani nikusikie mimi katika roho yangu. I want to hear you and I want to be sure ni wewe.
Baranista Kirita. Oh, Shikaribaranima.
Bwana Mungu wetu, usitaki kusikia sauti za huyo mgeni, sauti za mwizi, sauti za huyo muongo.
I want to know you for myself, Lord. Kujua wewe. I just want to know you.
Ninatamani kusikia sauti yako ukinifundisha, ukiniongoza.
I want to love
I want to receive that assurance. I want to receive that boldness. Nataka kuwa na that confidence ya kwamba ni wewe unaniongoza. Bwana Mungu wetu, ninatamani hata nikisikiliza neno lako, oh Bwana, unenee roho yangu ndani na niweze kuwa na a witness, niweze kuwa na shahidi, ushahidi katika roho yangu ya kwamba Lord, you are speaking to me, you are ministering to me in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lord, we give you praise. Hallelujah. We give you praise, Lord. We give you praise. Okay, in 2 minutes tutakuwa na mhubiri. Can we sing in 2 minutes? Okay. Amen. Hallelujah. You are holy, Lord.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe
Imano zere la basudera. Zaredani yatos de karada bahasa. Shitere baba baba baba.
Kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, Mfalme, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, Baba, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, Baba, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, Yawe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, Baba, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Oh yes, Lord. Ni wewe peke yako unayestahili kuinuliwa, kupewa sifa, kupewa utukufu.
Wakupewa sifa na utukufu ni wewe Baba, ni wewe,
Uweza ni wako, mamlaka ni yako, heshima ni zako Bwana.
ni wewe Baba, ni wewe Mfalme.
Sifa zote ni zako Mungu wetu.
Tunaliinua jina lako Mtakatifu.
We bless you. We worship you. We exalt you.
You are worthy, Lord of worship.
We honor you, Lord. You are highly lifted up.
You are glorious God, is worthy adoration.
You are enthroned on high, Lord.
We love you, Jesus.
And you come down to fellowship with us, Lord.
Tunakupenda Mfalme,
Come down, Lord, even to feed your sheep, to feed your lambs, Lord, to tend your flock.
tunaliinua jina lako Baba.
We bless you, Lord.
Unastahili utukufu wote Mfalme.
Thank you for your word.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord, even for our pastor.
Deserve you this morning, Father.
Thank you, Lord, even as you bless him, as you use him, as you lead him, as you guide him, as you give him utterance, Jehovah God, as you give him the word and the revelation, O Lord God Almighty. We receive your word, O Lord, in faith and in meekness, Jehovah God, because your word is able to build us up, O God. We bless you and we thank you in Jesus' name. Tuweke mikono yetu pamoja, tukaribishe mhuduma katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. God bless you. Amen.
Come on, let us put our hands together again for Jesus. Let us appreciate the Lord Jesus Christ. Open your mouth and thank him. He is Lord, He is God.
Glory to your name.
He is the same yesterday, today and forever.
Glory.
We may be seated. Chukue viti vyetu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tazama mwenzako, mpatie smile nzuri. Pengine hajapata smile this week. It is good to give them a smile. Praise be to God. Tunamshukuru Bwana sana kwa nafasi tena ya kukusanyika. Tuwakaribisha wote ambao mmeweza kuja katika ukumbi huu na wale pia ambao wameungana nasi kwa njia ya mtandao. Tuwashukuru Bwana kwa sababu yenu. Ni heshima kuu kupata nafasi ya kushiriki nanyi katika neno. Tuwashukuru Bwana sana. Tunataka kuendelea mbele na somo ambalo tumekuwa nalo la kwamba sisi ni mjengo wa Mungu, na tunataka kupiga hatua, ijapokuwa pia leo tutaweza kuweka mambo fulani, kuyaingizanisha mambo fulani, kuyashikanisha mambo fulani, ndio tuweze kushika somo hili na umuhimu wake, hata tutakapokuwa tukiendelea. Bwana asifiwe sana. Basi tuwashukuru Bwana. Tunaanza katika waraka wa Petro, mahala ambapo tulikuwa tumesoma waraka wa Petro mlango wa pili, na tutaanza sasa kusoma kutoka mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeoja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Maandiko hapa inazungumza juu ya safari au juu ya hatua au juu ya kazi ambayo tunahitaji kufanya sisi wenyewe. Maandiko inasema basi wekeni mbali. Hii ni fundisho au ni agizo ambalo linahitajika katika kila mmoja wetu kusikia sauti ya Bwana. Maana kunayo mambo ambayo tulizaliwa nayo, kunayo mambo ambayo tulizoea, ambayo yamelingana na tabia na mienendo ya dunia hii. Dunia hii ina mambo mengi yanayoleta uchafu, mchafuko katika maisha ya mwanadamu. Na unapoyatambua na kuyajua, basi una nafasi ya kuamua kuyaweka mbali. Maandiko yaonyesha ya kwamba kitu kimoja ya hayo ni hila. Kuna hila ambayo inakuwaga katika maisha ambayo ni ya kawaida ya wanadamu. Hila. Sijui kizungu inatumia lugha gani. Wacha niangalie kizungu hapa, kwa sababu haya ni maneno ambayo ni ya muhimu sana kushika. Maana wakati mwingine kinachotusumbua ni kwamba tunajenga nyumba zinabomoka, hatuelewi ni kwa nini. Na hapa maandiko inazungumza juu ya vile ambavyo hata kama tunatafuta kujengwa juu ya msingi ambao ni Kristo Yesu, twahitaji kukuwa na ufahamu ya kwamba kuna misingi fulani ambayo ni ya maisha yetu ya asili, maisha ya kale, ambayo twahitaji kuyaondoa. Maandiko inasema malice. Nafikiria hiyo neno ya kizungu haiingiani vizuri na hila. Hila nafikiria ni kuwa na michoro mingi, kuwa na njia za shortcut. Deceit ni kama uongo hivi, ni kama kuchukua ni kama kuchukua hatua au kufanya mambo kwa njia ya hekima ya kibinadamu ili uweze kufikia jambo. Haya ni mambo ambayo yanahitajika kubomolewa, ni mambo yanahitajika kuondokewa. Kwa mfano, waweza kukuta, kama nizungumze tu kwa sababu katika mambo tunayoyaelewa, waweza kuta watu katika soko, ni jambo ambalo nimekutana nalo sana. Unakuta kitu inatoka shilingi 20, lakini mtu akiona gari imekuja imesimama, mwenye gari anataka kununua, bei inatoka 20 inaenda 30. Hiyo ni hila. Ni midhani isiyo ya haki. Ni jambo ambalo si la Mungu. Ni jambo ambalo linazuia wewe ujengeke. Kwa sababu haya ni mambo ambayo yanatupinga, yanatuzuia, yanafanya nyumba ile ambayo inajengwa ibomoke. Sasa kukifika wakati wa ungumu kama wakati huu wa corona, unakuta maisha yako inashuka, unakuta unashindwa kuomba, unashindwa kusoma neno la Mungu, unajiuliza maswali, ni nini kinachofanya nisiweze kusimama? Kile kinafanya usiweze kusimama ni kwa sababu katika msingi wa maisha yako hujaweka bali hila. So haya ni mambo ambayo ni ya muhimu, na ndio sababu tumerudi hapa tuweze kuzungumza tena ya kwamba kuna misingi ambayo inahitajika. Tuliposoma nawe katika kitabu cha Luka mlango wa 7, maandiko inasema ya kwamba inatubidi kuchimba chini. Mlango wa 6 inatubidi kuchimba chini, tuondoe mchanga, tuondoe wanadamu, tuondoe mambo ya kawaida, tuweke msingi wetu juu ya mwamba. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, maandiko inasema hakuna mwamba mwingine, hakuna msingi mwingine ambao unaweza kuwekwa isipokuwa ule ambao umewekwa, ambao ni Kristo Yesu. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa kuelewa, ijapokuwa tunazungumza maandiko haya ni kana kwamba mjengo utaanza tu. Wewe ni mawe iliyo hai, unajengwa nyumba ya kiroho ya kutoa dhabihu zinazokubalika na Bwana kama vile imesema hapo chini.
Maandiko yaonyesha ya kwamba kuna kazi inahitaji kufanyika kabla. Amen. Na ni vizuri sana kukumbuka hivyo, kwa sababu tusipokumbuka hivyo twaendelea tu bila kuangalia maisha yetu kana kwamba tumechukua hatua inayotubidi sisi. Biblia inaendelea kutumia neno la pili ambalo inasema ya kwamba neno la kwanza ni uovu. That is the one that was malice. Hila ni guile. Na unafiki, hypocrisy. Hypocrisy. Twaweza kusema mtu hypocrite ni mtu anayefanya nini? Ni mtu ambaye anajionyesha vile asivyo. Ni mtu ambaye ana tabia zisivyo vile alivyo. Akija kanisani anakuwa mzuri, akikuwa kule nyumbani anakuwa mbaya. Ni mtu wa aina mbili, ni mtu wa mawazo ya aina mbili, mtu wa nia za aina mbili. Huyu mtu maandiko inasema ya kwamba ni unstable. Huyu mtu hana misingi ya kusimama. Tulizoea hivyo, ni mambo ya utoto haya. Kwa sababu wapendwa, hata tunapoendelea katika mazungumzo haya, ni vizuri kufahamu ya kwamba hii ni safari ya kutoka katika utoto kwenda katika ukomavu. Ni mambo ambayo tulikuwa nayo. Tukitoa ushuhuda tunabadilisha sauti. Badala ya kutumia sauti ile ya kawaida, tunaanza sasa kujifanya tumeokoka. Sasa ndugu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Sasa unabadilisha sauti kwa nini? Ni ili tuone na tuone ni show. It's a show. Hiyo ni kama mask hizi tunavaa za Unavaa kama mask kengine kakutuonyesha wewe ni mzuri. Lakini huko ndani tunajua tu, ukibadilisha sauti tunajua tu kuna kitu unaficha. Kuna mtu anajificha hapo nyuma ya hiyo sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Asante kwa sababu ya kuzima hiyo, inaweza kupiga mziki hapa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapozungumza juu ya kuweka unafiki chini, ni kuweka mambo yote ambayo ni kuondoa ile asili ya zamani ya kutaka kuonekana mzuri mbele ya watu, na umesahau kuna Mungu mbinguni anayekuona. Umesahau kunaye yule ambaye huwezi danganya. Mungu na shetani hawawezi danganyika, maana wako na wewe katika ulimwengu wa rohoni, wanakuona kila wakati. Kama ulidanganya jana, shetani alijua na Mungu alijua. Sisi tunaweza kutojua. Kuna watu wanakuaga na hata tu relationship tuingine huko kando, wanakuaga na tu biashara tuingine tuchafu, na wanataka waje kanisani na waonekane wazuri, hata wakuwe viongozi, hata wafanye kazi ya Mungu, waonekane na watu. Wapendwa, wacha tu tuamue ya kwamba iko mambo tutaweka bali. Maana kile ambacho tunataka kijengwe, tunataka ijengwe nyumba ya kuishi milele. Hayo mambo hayawezi kuishi milele, ni ya muda, hayana nafasi katika maisha ya Mkristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Eleza rafiki yako, ondoa mchanga. Mweleze usijenge juu ya ardhi. Amen. Haya maneno yanatuhimiza tusijenge juu ya mambo temporary. Juu ya mambo temporary. Katika safari hii, kwa experience yangu nimejua mambo huenda ikibadilika. Na vile inavyobadilika inahitaji mtu ambaye ni timamu, mtu ambaye amesimama wima, aliye na misingi ambayo haiwezi tikizwa na mambo yanayobadilika. Kama wewe si nafsi ya namna hiyo, mambo itabadilika, utabadilika na hiyo. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 ya kwamba tunajengwa Wakristo, watu ambao wametayarishwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, na watu ambao hawapeperushwi na kila aina ya mafundisho. Watu ambao hawakai wakibadilisha misimamo kwa sababu ya mafundisho tofauti. Kukija mafundisho ya biashara ya namna hii, unaenda kwa hiyo. Kukija mambo ya vile ambavyo tutafanikiwa kwa njia hii na ile ingine, unaenda kwa hiyo. Unajaribu kila kitu kinachokuja. Simama katika msingi mmoja ya kwamba kama unamtumaini Bwana, unamtumaini Bwana. Amen. Ndio uweze kuwa na mjengo ambao kesho hautahitaji kurudiwa kwa sababu umebomoka. Ukiangalia katika mji wa Jerusalem, wale wafalme walioshambulia mji ule kama Nebukadneza waliubomoa kuta zake. Na Sasa ukumbuke ya kwamba sisi twahesabiwa watu ambao wanakuja katika Sayuni ya Mungu ambayo ni tofauti na Jerusalem ya siku ya leo. Kwa nini? Maana Jerusalem ya siku ya leo imejengwa na mawe ambayo imekufa na inaweza kubomolewa, kwa sababu pia hata haijajengwa juu ya msingi wa imani ambao ni Kristo Yesu. Lakini sisi haifai ya kwamba kila wimbi linalokuja linatubomoa. Amen. Haitubidi, we should not be. Hatufai kuwa watu ambao kila mambo ikibadilika na sisi tunabadilika na mambo hayo. Kukikuja wakati wa kampeni kama sasa, kampeni ni karibu zianze, watu wanabadilika, wanaanza kuchukua 250 kutoka kwa wanasiasa na ni waokovu. Alafu wanataka baada ya hiyo waombe Mungu barabara iwekwe lami. Ushaharibu msingi wako wa ufanisi. Ushaingia kwa uchafu, ushanajisiwa, ushakula meza ya wengine, ushakula meza za wafalme wa dunia hii. Kwa hivyo utafanikiwa aje? Utafanikiwa aje? Na saa hii kwa sababu naona inaitwa milengo ya kampeni imeanza mapema, tuanza kuwatahadharisha Wakristo mapema. Kunazo meza wewe mtakatifu huna ruhusa ya kula. Amen. Kunayo mifano ambayo huna ruhusa kuinamia. Amen. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa mchanga katika imani, tulikuwa tunasema mimi ni wale tumemeza talibo. Unajua talibo? Ile watu wanajegaga nayo. Tulikuwa tunasema mimi ni wale tumemeza talibo, hatuwezi kuinama. Imewekwa mchuma ndani yetu. We have some kind of a spine. Tuna msimamo wa aina fulani na hatutatoka kwa msimamo huo. Mtu ambaye anaongozwa na tumbo yake kila wakati hula katika chakula inayopatikana. Ninasikia watu walikuwa wanasema siku nilizaliwa ya kwamba kuna sheria ya fisi na basaba, ya kwamba kitu kimepatikana hakiachagwi. Sisi hatuko hivyo. Vitu ambazo zimepatikana tunawachaga. Sisi sio fisi. Situongee wapendwa. Tumesema tupige hatua, tuweke misingi. Tutengeneze mambo. Bwana asifiwe sana. Maana wakati wa uhai wetu wa kawaida, wakati mwingine tunashawishika au tunadanganywa kuishi bila kutazama tunachokifanya. Wakati ikifika wa vita, tunataka nguvu za vita. Wakati ukifika wewe ni mgonjwa, unataka uponywe kansa. Lakini maisha uliyoishi kabla ya hapo, vile unavyotembea kabla ya hapo, huna mamlaka na huna nguvu na huna mjengo unaoweza kubeba mafuta ya uponyaji wa kansa. Maana haya ni mambo yanayowekwa katika maisha yetu. Mungu akikutembelea, anakutembelea, anaweka hazina katika chombo. Ile hazina ndiyo nguvu zinazofanya kazi maisha yako ya kawaida. Hazina ya Mungu ndani yako ndiyo inazaaga uponyaji wa mwili. Amen. Sasa kama ulitomboa ile chombo chako, ulitomboa huku kando, uliweka mashimo, kama haikuwekwa misingi vizuri na sasa shida imetokea, unataka Mungu akutembelee, lakini ushirika wako na Mungu haukuujali. Sasa maandiko inasema siku hiyo ya maisha yako kuishi vile unataka, utaendelea tu kama hakuna matokeo, lakini siku ya shida yako utamuita Bwana, atakosa kukujibu. That's the problem. Maana tukifikiria tutaishi vile tulivyo, tumedanganyika wadugu. Maisha haya katika mabadiliko ya kawaida hata yanatufundisha. Mbeleni nilipookoka, sasa ni miaka inaenda 30, nilikuwa kijana. Nilikuwa naweza kuruka na kufanya ile mambo ingine katika mwili. Sasa siwezi. At least imepungua. Naruka bado, lakini sio vile nilikuwa naruka. Si ni kweli? So usione ujana wako ufikirie kutakaa hivyo. Anza kuweka misingi itakayo nawili, itakayosimama hata katika uzee wako. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee na sijawahi ona mtu anayemtumaini Bwana ameachwa au ameachiliwa au uzao wake ukiomba mkate. Mambo unayofanya yatatokea hata katika maisha ya watoto wako. Tutikialie. Situongee. Itatokea huko.
Na wakati mwingine tunapodanganya sokoni, tunapoleta hila, tunapoingiza husuda, watu wengine wakiona mabaya tunasema rekemoni oguo, wacha waone hivyo, inawafaa. Hao ndio walifanya makosa ile au vile walifanya. Siku ya shida zako wewe, je, utajibiwa na nani? Na Mungu alikuwako ulipofanya hizo mambo za husuda, malice. Bwana asifiwe. Sijui ni nini mnatazama huku juu. Ni kusoma au ni ku... Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mnasikia haya maneno ambayo tunazungumza. Tunaizungumza kwa urahisi, lakini ni mambo imebeba uzito. Maana nyumba hii inajengwa ni nyumba ya kukaa Mungu, na Mungu ni wa milele. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie vile tunavyojenga. Paulo amesema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, kila mtu ajengaye na aangalie vile anavyojenga juu ya msingi huu. Kuna wengine wanajenga na mawe ya dhamana, kuna wengine wanajenga hata na nyasi. Kuna wengine wanajenga na vitu za kila aina. Lakini mtu asidanganyike, maana siku ya mwisho maandiko inasema ya kwamba hizo nyumba zitapita katika moto. Wacha tupite hapo. 1 Corinthians chapter number 3. Wakorintho wa kwanza 3. Maandiko inasema maana msingi mwingine, mstari wa 11, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu na lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi za kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana asifiwe. So sasa hatuongei juu ya wewe vile utapotea, tunazungumza juu ya ujenzi wa kazi au kazi ya ujenzi. Kazi, Biblia hapa inasema ya kwamba siku itafika wote tutapita katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi wa Waebrania anasema katika mlango wa 12 ya kwamba iko siku tunapita kwa majaribu kama moto. Si Bwana asifiwe sana. So ndio ni jambo nilikuwa nataka tusome na tuiweke msingi, kwa sababu ujenzi, kuna siku itakuja ya majaribio ya ujenzi huo. Ujenzi huo unajaribiwa. Umekuwa ukijenga na nini? Umekuwa ukijenga aje? Ni nini uliojenga nayo? Na hiyo ni siku ambayo maandiko inasema siku ile itaidhihirisha. Sasa kuna siku zinazotukuta hata sasa. Siku zinazotukuta hata sasa. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipokuwa mchanga tulikuwa tunatahadharishwa na wale waliotuhubiria. Hata askofu wetu aliyepumzika alikuwa anatueleza, anaeleza wasichana, ukiona vile unavyolembeka vijana wanaanza kupiga bija, jua ni wakati wa muda tu. Kupiga bija itakuisha. Na ukidanganyika uingia katika anasa ya bija hizo, wewe mwenyewe ndio utabaki na uchungu, utabaki na mzigo, utabaki na shida. Na hao vijana waliopiga bija wameenda kupigia mwingine bija. Yeah? Bwana asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo kanisani wakati mwingine hatuyazungumzi. Yanafaa kuzungumzwa ndio kila mtu achunge amejenga na nini. Na maandiko inaonyesha njia ya kusurvive, njia ya kuepuka hila hizo ni wakati wewe mwenyewe unapoamua kuweka mbali na wewe hila, na kuweka mbali na wewe husuda, kuweka mbali na wewe mambo ya kutaka kupendwa na watu na kujionyesha mzuri kwa watu, lakini umesahau Mungu anakutazama. Wapendwa, si hilo jambo liko sawa? So kuna siku zinakujaga hata tukiwa katika dunia, na kuna ile itakuja ile kubwa, na hiyo kubwa kuna wengine ambao maandiko inaonyesha wataibika. Wataibika maana walionyeshana watu wakubwa, Watu wenye cheo, watu wenye heshima, lakini siku hiyo ikifika, kwa sababu mjengo itajaribiwa katika moto, tutakapokuwa tukipita tukiingia, watu wanasemanga ati malaika watapiga laini, ati watapiga tarubeta tukiingia. Soma maandiko, hakuna malaika na hakuna tarubeta. Ndio tigage kuina nyimbo cia matuhu. Hakuna malaika na hakuna tarubeta, si kwa Biblia hii, pengine ingine. Bwana asifiwe sana. Ni moto. Biblia inasema ni moto. We shall go in through fire. Na maandiko inasema kuna watu ambao kazi zao zitachomeka na watapata hasara. Kuna wale ambao kazi zao zitanusurika, watapata thawabu. Kwa hivyo sio wingi wa kazi, ni njia uliyoifanya ile kazi. Sio aina ya mjengo vile unavyoonekana mkubwa, ni jinsi ulivyofanya hiyo mjengo. Tuko pamoja wapendwa? So waweza jenga yako na dhahabu, na unajua dhahabu inasimamia katika dunia, kwa sababu hii ni mifano. Katika pande ya kiroho inasimamia holiness, na katika upande wa dunia inasimamia kupenda pesa. Kuna wanajenga na hiyo pande yote mbili. Ukisoma juu ya fedha, katika pande ya kiroho inasimamia neno la haki au haki ya Mungu, na pande hii ingine ni vitu ambazo ni za wanadamu, vitu za kupita, which is also just like money. Bwana asifiwe sana. Basi haya mambo wapendwa, na tuchunge, maana twaweza jiona kama twajificha watu, lakini Mungu anaona. Maandiko inasema kuna siku ambayo inakuja na kuna moto, na ule moto wakati mwingine unapotukuta, wapendwa, inakuwa sio rahisi kusimama. Sio rahisi kusimama. Sio rahisi kusimama. Wakati unapopita katika uchungu au unapopita katika shida na unaomba Mungu, unataka akutembelee. Juzi nimepita a very difficult time. Nilikuwa na shida katika mwili wangu na siku kadhaa sikuwa naweza kulala usiku. So naomba na ninaeleza Bwana, nataka unitembelee, nataka unisaidie, nataka uni. Na wakati nilipoona ya kwamba hata katika uchungu mwingi sipati afueni, niliachana na kuomba, nikaingia kwa kusoma maandiko. Nikaachana na kutafuta niponywe, nikaanza kusoma Biblia. And one night nikisoma Biblia, Mungu alinitembelea. Kwa sababu shida haikuwa ugonjwa, shida ilikuwa what am I using? Ninatumia nini kukabiliana na ile shida? Ninatumia nini? Kuna wakati tunataka tutumie kipawa cha Roho Mtakatifu, tunataka ile cash, inaitagwa touch. Touch. Unapona hapo hapo cash. Lakini iko wakati itabidi ufanye kazi. Amen. Na iko siku utabidi hata wewe uchunguze maisha yako inaendelea namna gani. Tumesema ya kwamba wacha turudie kidogo, tuweke msingi mambo haya ambayo tunazungumza. Tunarudi katika Petro wa kwanza mlango wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona wengine wamestuka ya kwamba hakuna malaika na meraini na tarubeta kwa Biblia. Ndio mnatafuta. Hebu tafuteni, mkipata mnionyeshe. Lakini nimesoma hii Biblia yangu several times, sijawahi kuta malaika na tarubeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Hata ile Yesu atarudi vile alienda, maandiko inasema ni vile aliye, na hata hiyo siku hakukuwa na malaika, hakukuwa na tarubeta. Kama vile alienda ndivyo atarudi, basi tubadilike. Amen. Maana tulikuta nyimbo na tukaelezwa ni za kiroho, tukaiba, tukanyorosha mpaka tukakata jasho. Lakini kuna mambo ambayo haikuwa inaingiana vizuri. Wacha tupige hatua twende mbele. Maandiko inasema verse number 4, muendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Maandiko hapa inazungumza juu ya vile tunavyokuja kwake Yesu. Tunakuja kwake yeye aliye jiwe lililo hai, na maandiko inasema linakataliwa na wanadamu. In English, katika Kizungu, Maandiko inasema ya kwamba it is rejected by builders. Umeona hiyo jambo? Ingine inasema disallowed by men. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba si kitu rahisi kukupokea. Ukiwa katika asili ya wanadamu, si kitu rahisi. Wanadamu haukubali hii. Omodo ndwendaga ndeto ici. Ubinadamu unapinga haya mambo. Maandiko inasema ya kwamba mtu yule wa a carnal man cannot receive spiritual things. Mtu wa mwilini hawezi pokea vitu za kiroho, maana hataki na anakataa, anapinga. Anapinga. So ni vizuri kujua kuna upinzani. Amen. Kuna upinzani wa mjengo huu. Haujengwi kukiwa na amani, unajengwa kukiwa na wapinzani. Hii inakaa kama ule ukuta ambao ulikuwa unajengwa na Nehemia. Na tutaanza kuzungumza sasa, tukimaliza hapa leo tutakuja sasa tuzungumze juu ya kujenga tena, restoring the building. Na hii inaanzaga na ukuta, haianzagi na hekalu, inaanzaga na ukuta. Na tutasoma hiyo pattern ambavyo kutoka kwa maandiko, tutaingia katika kitabu cha Nehemia. Bwana asifiwe sana. So kitu cha kwanza ni kwamba kuna ule upinzani ambao uko. Na Nehemia alipokuja kujenga, kuna wale walimuinukia kina Sanbalati na wengine. Wengine walikuwa wa damu ya kuchanganyika. Walikuwa watu ambao walikuwa Wayahudi beleni, lakini wakati watu wa kutoka kule Uri ya Ukaldeia, kina uzao na nyumba na ufalme wa Nebukadneza wa Babiloni walipokuja wakashambulia, watu hao wakaoana. Walipooana wakawa mbegu iliyochanganyikana. Hiyo mbegu iliyochanganyikana wakaungana. Wakaungana na wakuu waliokuwako katika nchi, kina Sanbalati, wengine wa kutoka mbegu ya Moabu. Wakaunganika na hao, wakaanza kupinga ujenzi wa ukuta. Wakaanza kupinga hawa watu wasijenge ukuta ili Jerusalem isifanikiwe. Isifanikiwe. So hivyo ndivyo navyo ilivyo wakati huu. Wakati huu tunarudi katika kurejesha nyumba ya Bwana, kutakasa mawe, kuyatayarisha tena, kuyarejesha yajengwe nyumba ya kiroho, mahara Mungu anaweza kukaa. Maana wapendwa, hata tukitaka kukataa, ukisoma Biblia hii, usome Agano Jipya, usome vile mitume na wanafunzi wa Yesu walitembea, utaona kanisa la leo halifanani. Bwana asifiwe sana. Na hakuna mtu asiye na shauku na moyo wa kutamani, je, kama tungerudi siku kama hizo? Lakini hata tunapotaka kurudi siku kama hizo, sisi wenyewe tuna upinzani. Jana tulikuwa hapa na mkutano wa viongozi na tulikuwa tu tunataja tukisema ya kwamba tukirudi siku kama hizo kuna wale hawatazikubali. Maana siku hiyo waliuzaga mashamba, wanauza manyumba, wanaleta vitu vyote pamoja. Walikuwa wanakula pamoja. They had everything in common. Sasa sisi tukielezwa ya kwamba tufanye kama engineer kama conference ya kwamba vitu zote we have everything in common, wangapi hata watakataa kuacha, watakubali kuacha ng'ombe zao na manyumba zao tukuje pamoja? Si unaona hii jambo iko na shida kiasi. Yes. So hata kama hatutarudi hapo, maana sasa vile dunia imekaa, hatutaweza kukaa kama vile walivyokaa Jerusalem. Lakini kuna umoja na kuna ushikamano ambao unahitajika kanisani ambayo hakuna. Na ndio unaona nguvu ni kidogo, kuna kujitoa kwa neno la Mungu ambayo hakuna. Na hata tukitaka kujificha, Bwana anatuona tu. Na anasema you have fallen short. Utukufu ule ambao nilitaka muwe nao mko bado. Na hata mimi nakubali tuko bado. Amen. Na ni jukumu letu kupiga hatua. Na kila mmoja wetu kama jiwe achukue hatua ya yeye mwenyewe kujengwa. Na pia wakati tunaposhikamana nasi tukubali pia ule ujenzi ufanye kazi ndani yetu na katikati yetu. Amen. Maana ni ngumu sana. Nimejaribu wapendwa. Unajua ni vizuri kupita katika moto wakati mwingine. Mimi nishawahi toka kusengenya mtu, alafu tukakutana pap. Sasa ni kutoa ushuhuda. Nimetoka tu kumsengenya, alafu ndiye huyu. Na amekuja na furaha nyingi. Amenisalimia, amenihug, ameanza kunieleza vile Bwana ni mwema na vile yeye ni ameokoka na vile yeye ananipenda.
Hiyo siku nilichongwa live. Ilikuwa siku ya moto yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutoka siku hiyo, my brethren, uchunge mimi. Watu wakianza kuongea juu ya watu na nyamazaga kimya. Siwezi kubali kuhusika. Utanieleza habari za watu wengine, nimenyamaza. Nikitoka hapo naenda kuombea hao na ninaenda kukuombea. Maana na ninakuombeaga ukute siku kama hiyo yangu. Maana hiyo kitu isipokatwa iondolee itakaa. Maana si rahisi kuiondoa. Sio rahisi kuondoa ile tawi ambayo haizai. Inatakikanaga mtu akutwe na kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Eleza rafiki yako siku ya moto inakuja. Majaribu kama moto, na sio ya kuharibu, ya Mungu kila wakati ni ya kutengeneza. Ni ya kuunda. Amen. Please get me some water. Bwana asifiwe sana. Basi tuendelee mbele hapa, maandiko inasema ya kwamba tutaondoa envy. Envy ni nini? Wivu, kuoneana wivu. Na kuongea maongeo machafu, evil speakings, masingizio, moshene. My brother, my sister, ile kitu kama wewe umefaulu kufanya yote, tunashukuru Bwana. Lakini mimi ni mojawapo ya wale ambao hasijafaulu yote. Ninapigaga hatua saa ile ninaona niko stable sana katika maombi, nakuta maybe pande ya neno iko na shida, pande ya ushirika wangu na watu iko na shida, au pengine nimeingia kwa mambo ambayo nahitaji kurekebisha. Saa ingine nakuwa busy sana katika kazi. So what is required? Ni nini hii ambayo inahitajika? Inahitajika mimi niweze kuchunga mambo haya ndio niweze kukaa nikiyaweka bali. Kuweka kitu bali ni kusema ya kwamba kuna safari unaenda unaiacha ndio uru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikueleza uchukue chombo hiki uniwekee mbali, au nichukue chombo hiki niweke mbali, si nitaenda safari? Niende niiweke ndio nirudi. Amen. So tunazungumza juu ya safari hapa. Na ndio sababu maandiko inasema ya kwamba tuende tuache vitu zetu alafu tumuendee yeye. Tunaenda tunaacha alafu tunamuendea yeye. Na kuacha hiyo vitu ni uamuzi. Siku moja baada ya Yakobo kutoka katika mahali waliokuwa katika nchi ya Haran na jamii yake, na wamekuja katika nchi ya Israeli au nchi ya Canaan, alielezwa na Bwana ya kwamba atoke mahala alipokuwa aende akakae Bethel. Na Bethel ndio alikuwa ameweka mawe, amemwagia mafuta, ameteua lile jiwe, amesema ya kwamba akirudi usalama na Bwana amhifadhi, ile mali yote atapata, atatoa fungu la 10 hapo. So Bwana sasa amemweleza aende hapo. Na alipomweleza aende, sasa Yakobo akaongea na jamii yake yote. Akawaeleza kila mtu aliye na miungu aweke kando. Time has come for separation. Mahali tunaenda ni nyumba ya Mungu. Kwa hivyo sasa kila mtu aliye na miungu aweke kando. Maandiko inaonyesha ya kwamba hata miungu iliyokuwa imebebwa na Lecho. Unakumbuka Lecho aliyependwa sana na Yakobo? Iliwabidi waifiche, waizike. Lakini huyu Lecho kwa sababu ya uhusiano wake na miungu ile, yeye hakusurvive. Akipata hakufika Bethel. Maandiko inasema ya kwamba walipoanza safari akapatwa na uchungu, akazaa mtoto wake wa mwisho, lakini yeye mwenyewe akafa. Na maandiko baadaye inatutolea ushuhuda ya kwamba Lecho anaomboleza wakati Herode alipoua watoto wa miaka 2 na kurudi chini. Biblia inasema ni kilio cha Lecho kwa sababu watoto wake wameuawa. Ni watoto gani hawa wa Lecho waliuawa? Ni watoto waliowalea chini ya miungu. So si kitu unachofanya sasa kina unabii wa kile kinakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo twaweza ona maisha ya Lecho, alipendwa. Na unajua kupendwa na watu sio kupendwa na Mungu na sio kufika. Lecho alipendwa na Yakobo, alifanyiwa kazi 14 years. Na hata ukifanyiwa kazi 14 years, hiyo sio kumaanisha mambo yako iko sababa.
Kama kuna miungu, kama kuna vitu vilivyo vya muhimu kuliko Kristo ndani yako, bado itakubidi uziweke kando. Situkubaliane? Bwana asifiwe sana. Kupendwa na pasta haitoshi. Kupendwa na watu wa kijiji haitoshi. Hata kuchaguliwa na watu waweke kura, waseme huyu ndiye anafaa, it is not enough. Kwa sababu kuna Mungu mbinguni yaonaye. Amen. Na ambaye huwapa thawabu, ndio tumesoma na wewe, huwapa thawabu wale ambao wamejenga nyumba zao bila husuda, bila wivu, bila hii mambo yote. Amen. Katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 na mstari wa 6 inasema ya kwamba tunapokuja kwake Bwana, Hebrews chapter number 11 and verse number 6, maandiko inasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo there is a reward kwa kuacha vitu vya uwanadamu na kumwendea yeye, kuna thawabu. Amen. Kuna thawabu. There is great reward. There is great reward. Kuna watu ambao nawajua sasa ambao katika kizazi cha wazazi wao walikuwa wameokoka, hawakuwa na maisha ya uzuri wa dunia hii inayoweza kutajwa. Na halafu sasa hawa watoto walizaliwa katika ile jamii na hao wameendelea, wengine sasa ni wa umri yangu ninawajua, na maisha yao ni maisha ya kushangaza, maana wanaishi maisha ya kusaidiwa na kupiganiwa na Mungu. Na ninapoangalia maisha hayo hata mimi natamani mahala ambapo fedha zikikosa Mungu anatengeneza njia zinakuja. Hawa wapendwa wanakuwaga na stress almost all the time kwa sababu ya maisha ya dunia hii. Mara kumekosa nguo, mara kumekosa chakula, mara kumekosa hii, lakini miaka ile yote nimewajua hawajawahi achiliwa. Amen. They have never been left by God. Na nimeangalia hayo maisha nikasema kuna wale wanapigaga hatua mbele, maana kuna nyumba zingine ambayo pia tunajua hao wapendwa walipiga hatua, wazazi wao walipiga hatua, walipata mashamba, walipata manyumba. Pamoja na hizo mashamba, pamoja na hizo manyumba, hao watoto wa umri wangu wanateseka. Wanateseka maana wanapigana na nguvu za giza. Ijapokuwa hawa wengine hawana mali, wana uhuru, wana ulinzi, wana amani, wana ushindi ambao ni tofauti na hawa wengine. Na ninapenda kuwa rafiki na hawa ambao wana uhuru kuliko wale ambao wenye mali. Wenye mali wakipiga simu saa ingine nasemaga what now? Sasa ni nini ingine imefanyika? Maana maisha yao ni vita. Ni vita. Kwa hivyo mali na fedha na vitu za dunia hii haziwezi jenga mtu akaweza kusimama wakati wa shida, wakati wa vita za kiroho. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tupige hatua. Biblia inasema ya kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, tutamani maziwa masafi. It's an amazing scripture. Tutamani maziwa masafi. Inasema tamanini, let me look at that again. Tamanini kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, ya tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Our maturity, safari yetu ya ukomavu kutoka utoto wa husuda na masengenyo na masingizio na mambo haya yote ambayo tunazungumza, kwa sababu sasa twaweza tumie mifano tofauti. Kwa njia ya kukua twaweza kusema ni utoto. Kwa njia ya ujenzi twaweza kusema ya kwamba ni misingi mibaya. Kwa njia ya shamba twaweza kusema ya kwamba ni kupanda katika shamba lililo na miba, is to plant among thorns. So twaweza tumia mifano tofauti, lakini mwisho wa mazungumzo haya tunazungumza juu ya safari ya kukomaa ndani ya Kristo Yesu. Kukomaa ndani ya Kristo Yesu. So tukitaka kukua katika wokovu, we want to grow in salvation, tunataka kukua, tunataka kuona mabadiliko, tunataka kuona amani, tunataka kuona haki, tunataka kuona furaha katika Roho Mtakatifu zikijengeka na kuongezeka ndani yetu. Tunataka ufalme tuliopewa upanuke. Tunataka kile ambacho tuko nacho kizae. Tunataka kuona tunaendelea, tunapiga hatua.
Tukitaka kuona maendeleo ya namna hiyo, itatubidi tuamue ya kwamba tutajenga kwa mawe ya namna hii. Itatubidi kujenga na maziwa, itatubidi kuyanywa maziwa masafi. Maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Biblia ya Kizungu inasema ya kwamba we desire the sincere milk of the word. Pure, sincere milk, maziwa masafi ya neno. Wakati maandiko inapozungumza mambo haya, Paul anaeleza kanisa ya kwamba ni vizuri hao waweze kuweka vazi la kale au mtu wa kale, kumuondoa na kuvaa mtu mpya, kuondoa mambo ya kale, kuyavaa mambo mapya, kukubali mabadiliko. Na Biblia ya Kiswahili inatumia neno nzuri, maziwa ya akili, kwa sababu kule ngome hizi za vile tulivyokuwa na kule tulilelewa zimejengwa ni katika mawazo yetu. So kile ambacho Petro anataka kutueleza na Paul ni kwamba kuna mjengo wa zamani ambao itatubidi tubomoe kwanza ndio tuweze kujenga mjengo mpya. Amen. Sio picha sasa tunaiona. Kuna vitu za zamani tutahitaji kuondoa ndio tupate zingine mpya. Kuna wacha tuite hekalu. Kuna hekalu ya zamani iliyoabudu miungu inayotubidi tuiache ndio kupatikana hekalu mpya ambayo inaishi au inatoa dhabihu zinazompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. So hapa maandiko inasema ya kwamba pahala ambapo panahitaji kukabiliwa na maziwa haya tunayoyatamani ni katika akili zetu. There is a transformation that is required by the renewing of our mind. Kuna kufanywa upya kwa mawazo yetu ambao kunahitajika. Kwa hivyo hili si jambo linaloweza kufanywa na maneno ya watu. It can only be done, yaweza tu kufanywa na neno la Mungu. Kwa hivyo wapendwa, safari hii ya kukua au safari hii tunaposema ya kwamba kanisa linajengwa tena au kanisa linakuja katika a new revelation, a new face, tunakuja katika majira mapya, tunakuja katika ujenzi mpya. Kile kitu ambacho tunasema ni kwamba kanisa itatubidi turudi kwa neno. Amen. Na turuhusu lile neno sasa lifanye kazi tofauti, kazi ya kutuosha mawazo, kazi ya kuangalia maisha yetu, hata vile tunavyotembea, mambo tunayoyatamani na tunayalinganisha na neno la Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua sasa wakati nimesema ya kwamba tuliiba vile malaika watapiga laini, wapiga tarubeta ati kanisa tukiingia, ni jambo ambalo nimekuwa nikifanya. Nimekuwa nikirudi katika nyimbo zile nilipenda. Kama ungekuta tukiiba hiyo wimbo nilifurukaga sana. Ni nyimbo nilipenda. Nimerudi kuziuliza maswali. Hizi nyimbo, is this accurate? Hii ni jambo la kweli au niliamini tu mambo? Siku zile unajua watoto wanaweza kula vitu nyingi sana. Si wewe unaonaga watoto wachanga kila kitu kwa mdomo, hata slippers kwa mdomo, rangi ya viatu, hata sumuni tushameza tukiwa watoto. Watoto wanaweza kukunywa, kukula vitu za kila aina, na maandiko inasema tunafaa tukue, tusiwe kama watoto wanaopeperushwa na kila aina ya mafundisho, kila aina ya chakula tunakula. Amen. So ni safari tunazungumza juu ya kukomaa, na maandiko inasema ya kwamba au yatuonyesha wazi ya kwamba inatubidi sisi tuanze kuuliza maswali. Tuanze kuuliza maswali. Siku moja tulikuwa katika safari, ilikuwa asubuhi mapema sana. Tulikuwa tumetoka Naivasha saa 10 usiku au asubuhi, tunaenda Thika. Sasa tukiwa jiani, tulienda, tulikuwa na mhubiri wangu, tulienda tukiongea mambo fulani, na kuna mambo mingi ilikuwa katika moyo wangu, katika utoto wangu. Maana that was over 25 years ago. Nilikuwa mtoto wa kiroho. Tulienda nikizungumza mambo mingi, nazungumza juu ya huyu, nazungumza juu ya huyu.
Nimesikia Pastor Winnie akizungumza vile Bwana alimzungumzia. Sasa tulipofika mahali tulikuwa tunaenda sasa kunafika asubuhi, tulipokuwa tukiingia kwa mlango wa ile boma tulikuwa tunaingia, Bwana akanizungumzia. Akaniuliza, wewe ni tofauti gani na hawa watu? What difference do you have? Ni nini uko nacho kilicho tofauti na hao? Na hiyo siku ilibidi niombe, kujiomba ile ya haraka. Nipatieni mahali ambapo naweza kukaa. Tumefika tu kwa boma ya wenyewe, tumeenda kutembea, ni asubuhi. Nilianza kwanza kuomba chumba mahali naweza kwenda niombe. Maana nilisikia moyo wangu nimechafuka. Kuchafuka yani kupata uchafu kwa maneno ya kinywa changu. Kuongea sana, kusengenya watu, masingizio nini, zinachafua mtu wa ndani. Mtu yule wa zamani anapendaga sana mambo kama haya. Akihusika anamchafua yule mpya. Maandiko inasema hatutiwi unajisi na chakula tunachokula. Tunatiwa unajisi na mambo tunayoyasema. So tukizungumza juu ya chakula, wapendwa, hatuzungumzi sana sana juu ya kile tunachokula kinaingia ndani. Tunazungumza kile kinachotoka ndani yetu. Maandiko inasema ya kwamba katika ulimi wako kumewekwa, ulimi wako na wangu kumewekwa uhai na mauti, na wale wapendao mazao ya ulimi wao watakula. So kile ambacho ulimi wako inakuzalia ndio chakula yako. Na mtu asiyekosea katika maneno ya kinywa chake ndiye maandiko inasema ni mkamilifu. So ningependa ufahamu ya kwamba hii jambo tunaloizungumza, ijapokuwa twasema kuijenga kwa neno, tunasema yule mtu wa ndani aoshwe na maji ya neno mpaka maneno ya zamani ikauke, ya kwamba hayatoki ndani yako, maana hayo ndiyo yanakutia unajisi, hayo ndiyo yanafanya ukose mamlaka, hayo ndiyo yanafanyaga maombi yako unaomba haijibiwi, kwa sababu you are defiled. Wewe si kuhani ambaye anaweza toa dhabihu ya kukubalika kwa sababu umenajisiwa. Katika Old Testament ilibidi kabla ya makuhani kutoa dhabihu kwanza wajitakase. Ilikuwa inaitwa kutakaswa. Na process ya kutakaswa hatujaiona, lakini kunayo mambo yale ambayo tunayasoma yalikuwa ya matayarisho ya makuhani kufanya kazi. Mojawapo ilikuwa kuoga. Ya pili ilikuwa kuvaa mavazi. Kuna mavazi walikuwa wanavaa. Na ya tatu ilikuwa hao wenyewe kujitenga na watu. Lazima wangejitenga na watu ili waweze kuingia hekaluni, ili waweze kufanya kazi. Maana wengi wao walifanya kazi kwa zamu. Kuna wale waliokuja kwa majuma kadhaa wanafanya kazi hekaluni, alafu zamu hiyo ikiisha sasa wanarudi kwao, wanarudi katika miji yao, alafu kuna kuja wengine. Na hata waibaji walikuwa hivyo, walikuwa wanafanya kazi kwa zamu. So hata nasi wapendwa, tunapowaza juu ya kuhudumia Bwana na kukaa katika hekalu la Bwana, inatubidi tuanze kuwaza juu ya uchafu au unajisi ule unaoweza kutuzinga kwa haraka na kutuzuia tuwe na nafasi ya kutoa dhabihu zinazokubalika. Maana kusudi la mjengo huu ni zile dhabihu, na hizo dhabihu zaweza kuzuiliwa, zinaweza maombi yaweza kuzuiliwa na vile tunavyoishi, So tutakapoanza sasa kuingia katika ujenzi huu, tutaipasua mara mbili. Tutaangalia ujenzi kama vile ilivyofanywa na mpendwa ambaye maandiko inasema ni Nehemia, na tutaangalia juu ya ujenzi wa mtu. Ujenzi wa mtu. Nitumie mfano kwa sababu sasa tunataka kumaliza ibada ya siku ya leo. Mtu anapojengeka, mtu anapojengwa, tuseme kama ni mimi na tunaishi na Pastor Winnie, tunapofika nyumbani, unajua sasa kwanza upasta tunaweza kusema namna gani? Tulisema hatuwezi kuwa watu wawili ndani ya mmoja, lakini kuna kitu inabadilikaga, eh? Hauwezi fikiria hivyo. Maana tukiwa hapa tunaongea juu ya kuongoza ibada na kuhubiri. Tukiwa nyumbani tunaongea chakula tutakula nini? Kama yeye anapenda githeri na mimi napenda doma, sasa hapo kunaweza tokea shida. Itabidi mmoja ashuke.
Akule githeri na yule mwingine, alafu mwingine naye kesho ashuke tukule doma pamoja. Au unaonaje? Si kuna makubaliano, kuna mambo pale itahitaji kutengenezwa. So tukitoka hapa kila mmoja amejengeka, tukifika kule kunaanzia majaribu ya kile tulichofundishwa. Na nataka kuwaeleza wapendwa, hatuepukagi. Tunatokaga hapa kuwafundisha, tukitoka hapa, na ninashukuru Bwana ananitreat vizuri. Nikihubiri kitu hapa ambayo sina, ninakutanaga nayo immediately ili nichonge, initengeneze. Na sio ni kwamba ati niharibu yale mambo ninafundisha au mambo ninayofundisha sio sawa. No, ni kwa sababu hata mimi niko katika kujengwa. Amen. Na napenda sana jamii. Mtu akishajengwa binafsi, section ya pili ya ujenzi inakujaga in the family. Katika family sasa, hapo ndio mtu huanza kujiangalia. Tukiwa na wadugu, kuna high five, kuna kusalimiana, kuna kupigana kifua, kuna God bless you. Je, tukifika nyumbani kuna kaa aje? Siwacha tuogee. Au mmeona nimewakimbiza sana leo? Pastor, kwani hii Sunday imekaa aje? Inaitagwa real Sunday. It is a Sunday when we become real. Ni wakati wa kuweka mambo mingi mingi na suti na nini chini, kwanza tukue real. Maana unajua hata tulilewa ya kwamba tuna Sunday best. Si unaoniona vile niko? Wale walikuwa hapa jana sikuwa na tai. Leo niko na tai kwa sababu ni Sunday. Hatusemi tutakosea ushirika wa pamoja heshima na kuja na nguo tunazozitumia kwenda shambani, lakini kuna mawazo tuliwekwa ya Sunday best. Si kuna nguo tulikuwaga unaweka ya Jumapili tu. Yes. Na kwa hivyo ukivaa hiyo nguo hata unakuwa holy. Si tofauti tu na zile zinavaliwagwa na kasisi. Anaweza kutusi mke nyumbani, apige kofi au kutokee shida au kutokee mazungumzo au kutokee nini, lakini akifika pale vestry avae vazi, mambo iko sawa. Na hawezi kosa kula meza maana ni yeye anaserve. Lakini ukweli ni kwamba kule nyumbani hakuja kaa poa. Si ni kweli? Na kwa sababu tuko mbele ya watu, sasa lazima tutengeneze tabia. Lakini kule nyumbani tuko sisi wawili. Siku hizi kwanza mimi na my wife nyumba kubwa, we are the only two of us. Haya, isitoshe, nikitoka hapo kuna mahala nitakuwa peke yangu. Yeye ameamka asubuhi ameenda chumba chake cha kuomba. Mimi nimeamka asubuhi nimeenda kuomba. What is going on there? Na wakati yeye hanitazami, ni nini kinaendelea? Wacha hivyo, ni nini kinapita kwa mawazo yangu nikiwa peke yangu? Hizi ndizo vitu ambazo kanisa we must be real. Kama mjengo haiendelei vizuri, wacha tukue wazi, haiendelei vizuri. Yes. Maana tusipotabua inahitaji marekebisho. Tutaishi hivyo, alafu baadaye tukipata shida tunaanza kutafuta nani alituroga. Nilishajua siwezi rogwa. Na hata wewe nilishawahi kukueleza huwezi rogwa. Lakini juzi tulisoma neno likatutisha ya kwamba kutoka ndani ya mtu ndio kunatokaga mambo machafu. Alafu tukasoma ingine ikatushangaza katika Galatians chapter number 5. Maandiko inasema kazi za mwili mojawapo ni uchawi. Mimi nilifikiriaga wachawi ni wale wako nje. Kumbe kazi ya mwili pia hiyo ina uchawi. Yaani unaweza jiroga tu. Yaani unaweza jizuilia. Unaweza kujipinga. Unaweza kujikwaza. Unaweza kujinajisi. Natajaribu kutumia maneno mengi tu ndio tuweze kushika hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, wacha tuamue kila mmoja kulinda ujenzi wake na kila mmoja kujitakasa mwenyewe. Kila mmoja kuchukua jukumu lake ni lake binafsi. Take it as your own duty. Chukua hili ni jukumu lako wewe binafsi. Kusoma neno ni jukumu lako. Kuomba ni jukumu lako. Sio jukumu la kanisa, sio jukumu la pastor, sio kitu ya kujionyesha nayo.
Nikija hapa ninaomba sana kuliko vile naombaga nyumbani. Let me be honest, I'm a hypocrite. Wacha nikuwe nini sincere. Ndio sababu Paul akatueleza ya kwamba ni Yesu alisema ya kwamba ile miti inayozaa sana ni wale watu ambao wanapokea neno with an honest heart. Moyo wa wazi. Petro anaita sincere. Amen. Mtu ambaye hajifichi. Eleza rafiki ya leo, yako leo hakuna kujificha. Leo mwisho wa kujificha umefi. Yes. Hakuna kubadilisha lugha tukitoa ushuhuda, na hakuna kujifanya tukivaa suti. Vile tulivyokuwa bila suti ndivyo tulivyo tukiwa na suti. Vile tulivyozungumza tukiwa hatujasimama hapa ndivyo tutazungumza tukitoka hapa. Vile tunavyojitoa kwa Mungu tukiwa kanisani ndivyo tutajitoa kwa Mungu tukiwa nyumbani. Vile tunamhudumia Bwana on Sunday ndivyo tutamhudumia on Monday na on Tuesday. Amen. Vile tunalinda vinywa vyetu huku hapa ushirika huu tumekutana many years. Sijawahi sikia mtu kanisani akitusi mwingine. Lakini nishawahi letewa kesi ya huyu alinitusi weekend, wiki ile during the weekday. Tuache sarakasi, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Vile nilivyo kanisani ndivyo nitakuwa soko. Amen. Tuache hii karata, maana sasa tuwajifanya, lakini Mungu anatuona macho ya wazi. Na anasema hawa watu watatoka kwa utoto siku gani? Totige wana. Kihonoko gitirenda ki? Ona gitirenda ũrimũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe Bwana Yesu. Acha tufikishe hapo leo, tutakuja kuanza hapo tukiendelea mbele. Bwana wa mbinguni awabariki sana. Tusimame na miguu yetu. It is time for repentance. Ni wakati wa kugeuka katika mawazo. Tukisema repentance sisemi kuungama dhambi. Ninasema kugeuka katika nia zetu, kugeuka katika mienendo yetu, kugeuka katika mawazo ya maisha yetu, vile tunavyoishi. Tuinue mikono yetu kwetu kwa Yesu. Let's lift up our hands. Inua mikono yako kwa Yesu, inafaa sana. We lift up our hands in surrender. We lift up our hearts to you, O God. Twainua mioyo yetu na mikono yetu kwako Bwana. Twakubali Baba ya kwamba kuna sehemu katika maisha yetu ambazo zina changamoto nyingi, lakini Baba Mungu wa milele, twaja kwako wewe, jiwe ambalo limekataliwa na wanadamu, limekataliwa katika ardhi, maana ni jiwe lisilofanana na mawe ambayo ni ya mwanadamu aliyoanguka, mawe ambayo yamekufa. Moyo wako Bwana haufanani na moyo wa mawe, na wewe wataka kuweka ndani yetu moyo wa nyama, moyo unaofanana na moyo wako. Ndio sababu Baba Mungu wetu tunakulilia na kukuita asubuhi hii, ili Baba utatusaidia, utaturehemu, utatuhuisha, utatuponya, utafanya sisi kuwa watu ambao wako wazi na wewe, watu walio wazi na wewe Mungu, watu walio wazi na mmoja na mwenzake, watu walio wazi katika nafsi zao, watu walio wazi katika fikira zao, watu walio wazi katika mienendo yao. Baba, twaomba ya kwamba maji ya kuoshwa na neno lako yakawe Bwana wa mbinguni kitu kinachozua tamaa ndani yetu Baba Mungu wangu, kama vile maandiko inasema katika Zaburi 42 ya kwamba kama vile the deer inatafuta maji, kama vile ayala anaonea kiu maji, wacha Baba mioyo yetu ikuonee kiu wewe. Isiwe Bwana kuna mambo ya unafiki, isiwe kuna mambo ya hila, mambo ya unajisi, mambo ya malice ndani ya maisha yetu. Wacha Baba Mungu wa mbinguni tukatakasike, wacha tukaoshwe. Sisi ni makuhani wa Mungu aliye hai, twafanya mfalme kutoa dhabihu zinazokubalika. Wacha miili yetu ioshwe na maji masafi. Wacha Bwana wa mbinguni tunapoitoa miili yetu dhabihu Hai, ziwe ni dhabihu zinazoweza kukubalika katika jina la Kristo Yesu. Sio kukubalika na wanadamu, lakini zinakataliwa na Mungu, bali ziwe zinazokataliwa na Mungu. Tukikubali kukataliwa na wanadamu vile Yesu alivyokataliwa na wanadamu, maana tunayoyasema yanawakera waliokaa gizani, lakini yanawatia uhuru wale ambao wanakutafuta. Kwa hivyo Baba Mungu wetu, wacha tuamini ya kwamba tukikuja kwako, wewe upo katika maisha yetu, wewe upo asubuhi, wewe upo nyumbani, wewe upo kanisani, wewe upo katika biashara zetu, wewe upo katika kazi tunazozifanya, wewe upo katika kila eneo ya maisha yetu. Let us, Father God, believe that because we have come to Christ Jesus, the Son of the living God, that you are present in our lives. You watch our every move. You watch our walk. Therefore, we should also be careful. We should watch our steps. We should take away our feet and our steps and our walk from the midst of the evil that is in this world. So deliver us, Heavenly Father, from the uncleanness that we cause upon ourselves by our own evil speaking and all manner of being careless with our lives. We ask of you to cure us and cause us to turn, and we shall be turned. We thank you and we bless you because you have heard us, because we have prayed in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen, amen, amen.